Na maana leo utaona sheria za Kiislamu sasa zinaenea kila mahali duniani, kila mahali. Hakuna sehemu ambayo sheria ya Kiislamu haifanyi kazi. Hata sehemu sugu kabisa ambazo watu wanapinga, wanakataa sheria za Kiislamu hawazitaki, lakini pia ziko zinafanya kazi huko. Yaani kwa mfano ukisema, ukitaka kujua sehemu sugu kama sehemu gani zinazopinga sheria kweli kweli, sehemu gani? Sehemu sugu ambazo ukisikia sheria yani wanatetemeka, wanataka uzunguni, Vatican, yani uzunguni kwa ujumla, pamoja na Vatican. Sitaki kusema Vatican moja kwa moja yani kwa sababu kuna ishara fulani pale, lakini pia naweza nikaja pale Vatican nikasema baadhi ya vitu. Sasa tuseme uzunguni kwa jumla, si ndiko kunakojua sisi kwamba huko ndiko watu yani wanazipinga sheria za Kiislamu moja kwa moja na hawazitaki. Sasa hawa watu hawa wazungu, kwanza nitoe mfano wa wazungu, niwafanishe wazungu na wale Makureshi, vile vigogo vya Kikureshi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wakimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Abu Jahal, kina Abu Lahab, kina Umayya, kina Al-Walid, vigogo kama vile. Niwafananishe hawa wazungu na vile vigogo. Kivipi? Vile vigogo vilikuwa vinajulikana kwamba wamemkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkashifu na kumpinga na kila analolifanya na kumwelezea diaya zile kwamba msimsikilizeni huyu muongo, mzushi, mchawi. Ndivyo walivyokuwa wakifanya wale nini vile vinara ama vigogo vya Makureshi. Lakini usiku walikuwa wanafanyaje? Usiku walikuwa wanatoka kila mtu kimya kimya kivyake, wanatoka wanakwenda mpaka kwa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kimya, usiku saa 6, saa 7, saa 8 hapo. Kila mmoja anakaa kwenye ukuta, anatega sikio, anasikia ndani nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma Qur'an, wanaisikiliza ile Qur'an. Abu Jahli yuko upande wa kulia kule anakaa anasikiliza Qur'an. Abu Lahab yuko upande wa kushoto wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anasikiliza Qur'an. Al-Walid ibn Mughira yuko upande mwingine naye anasikiliza Qur'an. Umayya, kila mmoja anakaa anasikiliza Qur'an, wasikia raha ndani ya nafsi zao. Qur'an inasomwa asubuhi, watakuwa kuipinga wao, na kesho wakiamka watakwenda kuipinga tena, lakini usiku wanakwenda na wanaisikiliza, wanasikia raha sana. Wakishamaliza tena hao wanatoka moja moja, huyu anatoka na kona zake, mwingine anatoka njiani huko, anakwenda nakutana, vipi ndio watoka wapi? Sasa watasema natoka kusikiliza Qur'an kwa Mtume sana. Ule mmoja alisema natoka zangu nyumba kubwa kule, nini leo kwa zamu nyumba kubwa, kwa hivyo na nini, kwa hivyo ndo napita tu hapa njiani, basi nyumba kubwa na kuna nyumba ndogo njiani, hiyo ndio hii hapa. Siku umepita tu kidogo hapa. Na wewe vipi? Mimi nilikuwa nimeenda sijui kumwangalia ngamia wangu kule, sijui ile ilikuwa nini amekimbia tangu jana nini. Yaani kila mmoja anatoa sababu zinaitwa flimsy excuses, sababu za zisizokubalika yani za kitoto kabisa. Then ikawaje sasa huyu ngamia ndio yuko hapa. Basi sasa nilipomaliza kumuona yule ngamia nikamfunga nini nini, basi sasa ndio narudi zangu nyumbani na ndio napita. Hii ni njia lakini sio njia. Basi almuhimu kila mmoja ana sababu yake ya kitoto anayoitoa. Kumbe wote walikusudia, walitoka majumbani mwao wakaenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatega masikio, wakasikiliza, wakanasikia raha ya ile Qur'ani. Mchana mbele za watu watu wasiojua, wanaambia hii Qur'ani maneno ya uongo, Qur'ani maneno ya uchawi, msisikilize huyu Muhammad, kwanza hakuna mtu mbaya kama yeye. Ndivyo wanaosema watu hawa, ndivyo walivyo wazungu leo. Basi wazungu wanavyotuambia sisi na wanavyoiambia dunia kuhusu Uislamu na kuhusu sheria za Kiislamu, wanasema sheria za Kiislamu ni sheria hatari kweli kweli, sheria katili kweli kweli, sheria za kukata watu mikono, yani hawakuibakisha. Na sisi tunawaambiwa huku akili zetu tunajua tena nusu senti, nusu inchi akili zetu sisi, hasa huku kwetu Afrika ndio usiseme, tumebeba moja kwa moja. Kisha wazungu usiku wa manane wanakwenda wanashika Qur'ani, wanaichukua kwanza, wanakwenda nayo katika ile dark room kama tulivyoona siku ile kwa yule Thomas Jefferson. Basi wapo ma Thomas Jefferson wengi sana, wengi sana, sio moja. Mimi nimemzungumza moja tu siku ile hapa, lakini ule ni mfano tu tuchukue sisi. Wapo wengi chungu nzima, maelfu na maelfu na malaki na malukuki ya wazungu ambao ni ma Thomas Jefferson, wanaofanya kazi kama hii. Wanachukua msahafu, wanakwenda usiku wa manane, wanasoma. Wakimaliza kusoma wanachukua vitu pale na kuja wanafanyia kazi. Nchi zao zisingeendelea namna zilivyoendelea kama hawakutumia hii Qur'ani. Hii ndio siri. Na katika sheria za nchi zao Kwenye mada iliyozungumza siku ile ilikuwa nazungumzia tu Marekani, lakini hii sio Marekani peke yake, ni nchi za uzunguni zote zote. Nasema Uingereza mwaka 2007 kulikuwa na askofu mkuu wa kanisa linaloitwa Presbyterian Church 2007 aliyetoa ushauri wakati huo 2007. Na hii habari iliandikwa kwenye magazeti ya hapa Tanzania na magazeti ya nchi nyingi duniani wakati huo 2007 mwezi wa Februari. Hii habari nikumbuka vizuri sana. Kwa hivyo wenye kumbukumbu zao ama waweze kwenda kurudia magazeti ya hapa nchini na nchi nyingine mbalimbali duniani, iliandikwa habari hii. Askofu mkuu wa kanisa la Presbyterian Church, makao yake makuu iko Uingereza, alitoa tamko hili, kwa maana anashauri serikali yake ya Uingereza. Anasema kuiambia serikali ya Uingereza, wakati umewadia serikali yetu kuchukua mafundisho katika sheria ya Kiislamu. Askofu mkuu wa kanisa la Presbyterian anaishauri serikali ya Uingereza, wakati umewadia kuchukua sheria katika sheria ya Kiislamu. Zogo kubwa kweli kweli. Baada hapo wengine wanasema huyu kachanganyikiwa, huyu mwendazimu, huyu labda kalipwa pesa na Waislamu kusema hivyo wanavyosema. Huyu kila mmoja akasema, wengine wanasema hii nini, kuanzia leo huyu sio askofu mkuu tena wetu, tumemkataa, tumemtema, hatumtaki tena. Kila mmoja akasema lake. Wakati zogo hili linaendelea, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, kaibuka profesa mmoja kutoka Marekani, anawaambia Waingereza wote waliosimama na kelele zao, akaambia nyinyi Waingereza wacheni kelele zenu. Mnapiga kelele kama kwamba nyinyi mnaichukia sheria ya Kiislamu. Nyinyi kweli mnaichukia sheria ya Kiislamu? Kama kweli nyinyi mnaichukia sheria ya Kiislamu, mimi nakupeni challenge hii hapa. Katika laws of Britain zilizopo zinazofanyiwa kazi hivi sasa, sheria iliyotungwa mwaka 1927 ambayo ndani yake imeweka sheria za mortgage ambao ndio sehemu kubwa sana katika uchumi wa Uingereza, bali ni uchumi wa nchi nyingi za Ulaya. Sheria za inaitwa mikopo ya nyumba. Hiyo sheria hiyo yote chimbuko lake imetokana na sheria ya Kiislamu, ndiyo inayofanya kazi. Imo tayari katika sheria zenu, sheria ya Kiislamu imo humo tayari. Sasa kama mnapiga kelele kweli mnachukia Uislamu na sheria zake mstaki, nendeni katika laws of Britain ambazo mliziandika vifungu vya mortgage loans, mikopo ya nyumba, muvitoe vile vifungu, na kuhakikishieni mkivitoa vifungu hivyo uchumi wa Uingereza siku ya pili una collapse, unaporomoka. Hamwezi kufanya hivyo. Lakini nakupeni challenge, kama kweli mnachukia sheria ya Kiislamu, nendeni mkatoe vile vifungu, sababu vile vifungu vimetokana na nini? Vimetokana na sheria ya Kiislamu. Waingereza wakatazamana pale, wakaenda kufungua mabuku yao, wakaziona hii kwenye sheria ya Kiislamu ikoje, wakaenda kufungua kwenye fiqh za Kiislamu, kakuta kwenye fiqh ya Kiislamu sisi tunao mlango iko zamani sana. Hawa sheria zao wameandika 1927, sisi vitabu vyetu vya fiqh vimeandikwa miaka 1200 iliyopita nyuma huko. Kuna milango inaitwa Kitab Ar-Rahan, ndio hiyo milango yenyewe, ndio hiyo. Zipo tena. Huu ni mfano tu, mifano ipo chungu nzima, chungu nzima. Wakati hauturuhusu kuielezea, lakini ndivyo walivyo wazungu hawa, na ndivyo wanavyoidanganya dunia, na ndivyo wanavyotudanganya sisi. Kwa hivyo sisi hatutaki kudanganyika na maneno wanayosema wazungu, tutizame kile wanachokifanya. Huku wanatubangaiza sisi, yani sheria ya Kiislamu katili, wao ndio wanakwenda wanaitumia na wanaifanyia kazi. Manake wana aina fulani ya uhasidi, kile kizuri cha Qur'ani, kizuri cha sheria hawataki sisi tukipate. Sisi huko Afrika na kwingineko, ambao sio Waislamu bila shaka, Waislamu lakini ndio tunafuata, lakini sisi ambao sio Waislamu huku, hao wazungu hawatutaki sisi tufungue macho tuone pale, ndio wanakuja msiangalie, wao wanakwenda wanachukua wanaifanyia kazi. Ndivyo walivyokuwa kina nani, kina Abu Jahal. Kwa hivyo tusibabaishwe na watu kama hawa.